Jambo, hamjambo wapendwa, kwa majina naitwa Annabel ama Mama Arian.
Watoto wa Kosi wenyewe pia vibarua watoto wa Kosi wanaonyeshwa, basi mmekuta mashamba huko, mnaota hapa mndio kibaruani chona kibaruani, hapa ni kwenu, hapa ni kwenu.
Leo tuko katika mapishi, mimi na kazi zangu. Niko na mafuta yangu ya uto hapa, tunataka kuandalia pilau.
Mwaona huu mti mpaka huu mti mpaka huu hapa ni kwa John, si ndio Salma?
Tuko na nyama zetu hapa tayari tushachemsha. Tuko na dawa zetu za pilau,
Mtoto kukosea hapa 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 ni kwa John, hapa hapa ni kwa Ibrahimu, ni kwa kila mtu anajua.
vitunguu maji, hoho, viazi, tangawizi mbichi na kitunguu saumu.
Sasa mwangalie, watu watajenga, watapeleka watoto, ama ni mwataka kuambia watoto waende wakae sasa ya rumu?
Na kwa kando hapa niko na mchele wangu ambao mimi uloweka kama dakika 10 hivi ama 5, inajua wewe mwenyewe venye utakavyopenda.
Mtakuja kuacha wajukuu wakipigana Urongo ya watakuja kuacha watoto wakigombana.
Sasa tuanze kwa kubandika sufuria letu motoni, tuendelee na mapishi yetu.
Hapo ndo utasikia watakuwa na mdomo. Kwanza Ibrahimu anataka mtoto wake Ibrahimu akaolewa. Hilo ndo ushakuja kulisikia. Ni wapewe na mapema wakati wewe uko na kama upewe ardhi yako kabidhiwe watu wako. Urongo kweli? Eh.
Kama mnavyoona hapa, mafuta yangu ndio haya namimina
Kuna siku nilisikia sijui nani Lydia alikuwa anasema sijui Konde akapewe ardhi Tana River.
kiwango cha mchele wangu.
Ni Mkoko Konde ama ni Mgiriama yule? Hiyo siku iliwaka wewe. Arusi akaniambia yameisha yameisha mwezi, nikamwambia haijaisha.
Sasa tuyangoja ashike moto, alafu tuendelee na upishi.
Hivi karibuni utasema Katende Mkubwa, sijui Kevin wakapewa shamba Tana River. Hao wote wametosheka. Kwa sababu mmekuwa nyinyi wasichana ni wa kuongea. Wewe niliposema hivyo mpaka Arusi ananiambia naomba unyamaze. Naambia wewe tusisumbuane kuhusu mashamba, tunatembea sote akilini. Ni vile tumenyamaza kimya. Lakini kule tuendako hawa watoto wanakuja kusumbuana. Sisi tumenyamaza kimya, lakini tutakuacha watoto shidani. Mashamba mpaka 50 plot leader ndiye anazijua. Lakini makaratasi yako na yule yanaishi nani, lakini makaratasi uko nayo wewe.
Tungoje mafuta yetu ashike moto.
Ukienda pale wasema kama sisi hapa kwa mzee haitakikani uwe hivyo. Huo umri ulionao watakikana uwe siku nyingi. Wakina Yusufu, wakina Hadija, kila mtu anajua pati yake ikiendana gani.
Leo tumeamua kuipika pilau ya makaa ya kosti yenyewe, si ile pilau ya gesi.
Mimi niko kule Marereni kule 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 mwisho kule, huyu yuko hivyo.
Sasa tungoje mafuta yetu ashike moto, tuingize vitunguu vyetu pale, alafu tuendelee na upishi wetu.
Sababu kule mbele sijui ni kwa nani, kwa sababu naona kuvurugwa tu kule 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 mna nini njiani kule barabarani. Wajengwa kukijengwa tu. Wajengwa kukijengwa tu. Kushajengwa mpaka washapita ule mkorosho. Waendelea tu kujenga.
Naona mafuta yangu tayari yako tayari. Director, kama unaweza songa karibu. Sasa natumbukiza vitunguu vyangu. Natumbukiza vitunguu vyangu. Vikisha turn color, vikiwa golden brown, ndo nitaweka viazi vyangu na nyama na kitunguu changu saumu na tangawizi mbichi. Wanasema mchele mmoja mapishi tofauti.
Emily mama.
Kama mnavyoona vitunguu vyetu saizi vishakuwa golden brown. Sasa nitaendelea kuingiza nyama zangu ambazo nilikuwa tayari nishazichemsha. Mimi huwa sipiki pilau ya tomato. Nitaingiza kitunguu changu saumu, tangawizi mbichi na viazi. Nitamalizia na dawa yangu ya pilau mchanganyiko. Kama mnavyoona tayari. Kama mnavyoona wapenzi wangu, mchanganyiko wangu ndo huo hapo, ushakuwa golden brown kabisa.
Sasa mwenyewe asema kuchelewa atachukua taarifa watoto ndio tayari.
Tayari kuingiza mchele wangu.
Ha? Ah, ah,
Sasa.
Kama nilivyowaambia, mchele wangu utakuwa nimeuloweka kama dakika 10. Sasa acha niingize mchele wangu. Na mimi hupenda sana kuloweka mchele, manake wewe kuloweka huwa wajivuta, wazidi kuwa mrefu, alafu pia kuiva waiva vizuri. Kama mnavyoona wapenzi wangu, mchele wangu ndo huo hapo tayari. Tayari shautia hapo. Sasa bado kuingiza maji, utokote polepole, alafu na ufinike sasa. Tautia maji yangu hapo. Mimi huwa sijui kupima vikombe kwa maji ama vikombe kwa chakula. Mimi huwa napima na macho tu, na chakula chatoka sawa kabisa. Kwa hivyo itategemea wewe mwenyewe umezoeaje. Sasa wacha tufinike wali wetu utokote polepole. Director wangu ashafika. Director mpenzi. Mashallah. Kama mnavyoona hapa, wali wetu ndo huo, pilau yetu ishakuwa tayari kufinika kwa makaa. Sasa naifinika hapo, acha nitumbukize nyama zangu ndani ndo zisitoke na ukoko. Wajua tena nyama muhimu, nyama zikienda na ukoko itakuwa balaa. Sasa wali wetu ndo kama huu, uko tayari pilau yetu kufinikwa hapo kwa makaa. Alafu tuingie mezani na juisi ya baridi, mambo ya pwani hayo. Sasa kama mnavyoona wapenzi wangu, hapa na bandali langu, mambo ya pwani haya. Wengine hutumia migomba ya ndizi, yale majani yake. Mimi nitatumia bandali langu naliloweka kwa maji kufinikia, ndo wali wetu pia nao uive kwa vizuri kabisa. Mambo kama haya. Sasa nitashusha chini mchele wangu ili niweze kuchota makaa yangu niweze kufinikia. Mambo ya pwani hayo. Acha tuchote makaa yetu. We, mwanamke ni kuchomeka.
Chakula cha makaa huwa ni tamu zaidi kuliko cha gasi. Dada, njoo nisaidie kuchota. Pole pole. Pita na pole. Hamna hiyo. Basi. Basi. Liweke hapo chini hicho bandike. Libandike. Toa hicho kiweke. Hii banda liweke.
Nataka kumsurprise auntie.
Ndio kutoanisha toanisha.
Sasa kama mnavyoona mambo yetu yako tayari. Naona makaa yangu hapa juu ni kidogo, kwa hivyo nitaongezea makaa mabangu. Chakula chetu ndicho hichi hapa, kiko tayari. Director, kama unaweza uonyesha, songea karibu waone chakula. Chakula ndicho hivi, kimeiva vizuri kabisa. Sasa nitaendelea kwa kutoa makoko yangu. Nitatoa makoko haya, utandu kwa jina lingine pia. Nitautoa, alafu ndo nikiinueinue chakula hiki chanukia vizuri kabisa. Sasa utatolea kwa kachumbari, pilipili yako venye utakavyopenda wewe mwenyewe. Kama mnavyoona mchele wa kulowekwa. Mchele wa kulowekwa huwa watoka vizuri kabisa. Sema wengine watakwambia mchele wa kuloweka siwezi. Mchele wa kulowekwa utatoka maji maji. Kama mnavyoona mchele wangu ndio huu hapo. Mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Wapenzi wangu jamani. Mchele mmoja mmoja. Na wasivyo unavyonukia, eh? Mashallah, mashallah. Pilau yetu ndio hiyo mnavyoiona, imependeza sana. Ambia wapenzi wangu msikose kusubscribe katika chaneli yangu. Kwa majina naitwa Annabel ama Mama Arian. Msikose kusubscribe, kulike na kushare. Na viazi vyangu kama mnavyoviona vimeiva kabisa, vimeiva. Unga mtupu, vimeiva vizuri sana. Karibuni mezani. Asanteni.